Kuvimba kwa tezi dume sio ugonjwa wa aibu kama wengi wanavyodhani. Asilimia kubwa ya wanaume wanapoanza kubaini zile dalili za mwanzo za kuvimba kwa tezi dume, wengi huwa wanapenda kujitenga, wengi huwa wanapenda kukaa ndani, lakini pia wengi huwa hawapendi kushare changamoto yao. Nikwambie kitu, ukiendelea kuficha hii changamoto ni kwamba unaweka hatarini mfumo wako wa uzazi, lakini pia afya yako kwa ujumla. Kitu ambacho kitakusaidia ni wewe kutafuta msaada ili uweze kupona changamoto ya kuvimba kwa tezi dume. Habari njema ni kwamba tatizo la kuvimba kwa tezi dume linatibika kabisa bila hata kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukiteseka juu ya maumivu, juu ya matatizo ya mkojo, unaweza kututafuta leo ili tuweze kukusaidia ni namna gani unaweza kutibia changamoto yako ili uweze kuondokana na adha ambazo umekuwa ukizipitia kila siku. Antia_Afyaimara tumekuwa tukiwasaidia wanaume wengi sana. Hivyo kama upo tayari unaweza kuchukua namba ili tuweze kukuelekeza matibabu sahihi ambayo utatumia, lakini pia changamoto yako itaisha kabisa. Na kushare video hii ili na wanaume wengine wapate kujielimisha, lakini pia wachukue hatua ili kutibia changamoto zao.